Mpaka kwenye meno.
Shida?
Shida mpaka kwenye meno.
Shida gani?
Ah, maisha tu. Unajua maisha yetu haya mjini kuungaunga.
Ah, sasa ndo unaongea, sio unakuwa unaongea tena eti unajibana bana rafiki yangu kama mtoto wa kike. Wewe una shida sema. Shida gani uliokuwa na wewe?
Yaani kwa mfano Mungu angebariki kwenye mapambano mapambano hivi, nikapata kiasi.
Ah, ndio.
Ah, kingenisogeza sogeza hata kupunguza punguza maisha mambo mengine.
Mm.
Mm.
Ah, yani mimi kwanza siku ya leo naona kama siku ya neema kwangu. Sababu nilikuwa kama wewe. Nipo tu nimetulia hivi kizembezembe lakini malaika wa heri wakanishukia.
Kwa nini?
Ah, nyie Mungu yupo bwana, sikwambie mtu.
Kwa nini unasema hivyo?
Ah, sasa siwezi nikasema nakupa siri ya mafanikio. Haiwezi ikawa hivyo kirahisi rahisi.
Sasa hapo ukinificha mimi ina maana hutaki mimi nifanikiwe.
Ah, wewe utafanikiwa kwa mpango wako kwa sababu kila mtu anabarikiwa kwa juhudi zake mwenyewe. Umeona bwana? Ndio kama hivyo wewe una simu kubwa lakini hujafanikiwa chochote. Lakini mimi leo hii namiliki simu ndogo. Mungu kaniona. Ndio ile wanakuambia ndevu amekosa nani ng'ombe, lakini mbuzi kapewa.
Mm.
Kwa hiyo wewe ni ng'ombe. Yaani hai hapo ulipo wewe ni ng'ombe tu mmoja.
Mm. Sasa ndugu yangu unanidhihaki, unanitukana kwenye shida zangu.
Ah, yaani ukienda kimesali mesali, wewe ni ng'ombe. Basi tusizunguke sana. Wewe una shida na shilingi ngapi hapa? Na kukopesha lakini. Au sawa naweza nikakupa.
Yaani shida yangu mimi sio kubwa sana ila ni kubwa kwenye maisha ya watu ambayo si unajua masuala ya kodi kodi haya, masuala ya kula, unajua kuna sisi tunakopaga madukani.
Kama
Kwa ndo hivyo. Yaani kwa hapa na kipengele kama cha 500, yaani 500,000. At least ile nikiipata ile naweza nikaziba huku na huku na huku, mambo mengine yakaenda sawa.
500. Ah.
Mm.
Wewe naye kweli una vipengele ndugu yangu. 500,000. Yaani 500,000 unakopa kwenye duka gani? Wewe unalisha nini? Boarding?
Yaani hapo si nakuwa nimeinclude kwenye kodi na kula.
Ah.
Yaani ukija kujumlisha jumlisha hivi videni deni vidogo vidogo inafika. Tena hapo inaweza ikazidi. Ila hii hapa hii kwa sababu ya kuficha ficha zile aibu za karibu. Unajua ukiwa duka lipo karibu bwana, unaweza ukadhalilika hivi.
Ah.
Unatoka unakutana nao.
Ah, nitaka nishangae kwamba wewe unakaa na boarding nyumbani kwako au vipi? Au unalea watoto yatima kwa sababu huwezi ukakaa unakopa dukani mpaka unafikisha 500,000. Sema sikia. Wewe taja namba yako hapa. Kwa leo tu malaika wakushukie basi. Sababu inaweza ikatokea jambo.
Yaani unanitumia.
Wewe taja namba yako.
Sawa.
Taja namba basi mpaka malaika wagaili.
Haya, 06
06
53
53
24
eh?
24 25
Bana mpaka zinakuwa nyingi. Hebu rudia.
06 54 23 32 01 mwisho.
Mhm. Mm. Mm. Okay. Okay. Unaona, sio mtu unakaa unajilalamisha lalamisha. Unaona bwana. Wewe ndo ukae ujue kabisa malaika wapo. Anytime, any day.
Ngoja ngoja.
Kwa kuna vitu vinaweza vikatokea.
Oh, upo serious?
Serious na nini?
Yaani hichi ninachokiona upo serious?
Eh, au wewe umesemaje? Au lengo la kuniambia we mimi ilikuwa vipi? Eh?
Ndugu yangu, yani 500,000 ina maana ndo nikamilishe vipengele vyangu.
We kamilisha vipengele vyako.
Asante sana.
Eh.
Shukrani sana.
Asa usinishukuru hivyo na wewe kama mtoto wa kike rafiki yangu wewe, sisi washikaji.
Ah, yani ujue mtu ukipata mtu anayekuvusha kwenye namna moja au nyingine, inabidi umshukuru sana na umuombee kwa Mungu.
Ah.
Mimi nakuombea sana ubarikiwe ndugu yangu. Yaani katika watu 10 ambao mimi nitaweza kusimama nao
Ah, wewe.
Basi sasa wewe unaelekea kuwa mnafiki.
Hata kipindi ni ngoja kwanza sasa.
Ah, unaelekea kuwa mnafiki.
Hata kipindi mimi nikifariki, nikifika kwa Mungu kule, watu 10 ambao mimi nitazuia dhambi zao wasiingie motoni ni wewe.
Mike, unaelekea kuwa mnafiki.
Yaani kikawaida kawaida hamna mtu anaweza kukusaidia 500,000.
Unaelekea kuwa mnafiki. Ah, mimi sitaki bwana. Sitaki bwana unishukuru kama hivyo bwana.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu.
We mtoto wa kiume unashukuru kinafiki namna hiyo. We mbinguni uende na mimi.
Yaani mtapambania tu wote.
Hiyo utairudisha hiyo juu.
Haya.
Acha unafiki. Shakutumia basi. Wewe tena unataka uanze kushukuru kama sijui kitu gani tena.
Yaani umefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo lazima tu nikupe maua yako. Nakupa kongole.
Ye basi na inatosha. We maua unanipa mengi mpaka naona aibu.
Basi sawa, ngoja mimi nimalize hapa hapa vipengele kabla sijaondoka, usije ukaona nimeenda nini kupanda juu ya meza ndugu yangu.
Ah, we nenda kafanye mambo yako urudi, kwa sababu mimi mwenyewe nenda kafanye mambo yako babu.
Ni hapa hapa inawezekana.
Mimi unanichanganya, mimi mwenyewe nina vitu kibao inabidi nifanye. Sasa unapokuwa unaniongelesha ongelesha hapa kuna vitu nakuwa una confuse.
Basi ngoja nimalize dukani hapa afu nani nipigie ndugu yangu.
Eh, we muone mange.
Dakika 2 tu mimi nakuja.
Bali. Mtu kupokea simu tu, kupokea simu inakuwa kipengele. Eh, halo. Sasa hizi. Afu mbona unakuwa unaitikia kinyo? Eh? Ah, sasa sio unanifokea bwana kama hivyo. Sasa huko sikunifokea hivyo. Eh, nisikilize. Kwanza Clara yupo? Basi utamwambia baba yake nimepiga hapa. Eh. Ah, we mwambie baba yake nimepiga hapa. Ehe, kuna shida gani hapo? Alafu mama Clara, hemu kuwa serious. Mimi napokuwa naongea na wewe, kaa unisikilize. Sasa unaanza kucheka, unacheka nini? Nimekuuliza kuna shida gani hapo? Na nini kingine? Ah, yani nataka sasa ukae upige hesabu zako. Ehe, kinachomisi hapo na nini na nini itakuwa shingapi, mimi then nifanye kuclear. Nipo wanawake wengine. Nipo serious sasa, mimi nikutanie ili iwe au ndo nigailishe sasa? Kwa sababu hapa mimi naongea kama baba. Taja, pige hesabu hapo kila kitu, niambie. Mwanangu aenjoy, mwanangu atulie. Tena umwambie babake alipiga hapa na kuna hela anatuma hapo, umchukulie na nili vipi vipi vijuisi. Mimi sitaki kuongea sana. Hebu ngoja na kutumia hela. Ukiona kuona hata nani haika hapo. Poa. Gege. Unakuwaje?
Vipi je? Kama kaa.
Sasa umesikia? Ah, sawa, na ndo hata hapa nilikucheki kusudi kuulizia hilo hilo jambo. Hii nitaka kuambia kwamba mimi tayari nisha clear. Ah, nimetuma hapo kwenye ile ile namba ya nanili ya ofisi.
Ukazana mpite.
Ah. Sasa tena tunaanza kukaa eti mnakaa huko tunaanza kutangazana sijui nini na nini na nini, mimi nishamaliza. Poa. Vipi ndugu yangu?
Fresh kama kaa.
Kama kaa ngoja kidogo. Hapo kuna issue nataka nikamilishe hapa. Unajua?
Mm.
Dakika kadhaa tu. Sababu haya mambo yananilia ya hesabu. Unaweza ukaongea ukajikuta umechanganya.
Ah, poa.
Naomba ka ukimya kidogo sekunde kadhaa.
Sawa sawa.
Aha. Vipi kaka Musa?
Kama kawa.
Mbona kinyonge ndugu yangu? Unakuwa mnyonge mnyonge.
Hamna hapa nime. Si unajua jua hili nimezurura sana, nimechoka hapa.
Ha?
Na pengine nilikuwa nataka tu nikupitie hivi. Umalize ule mpango, mimi nikatulie zangu maskani.
Mpango upi? Kwa sababu hapa kwenye mwanangu nimekaa tu nikawa nakusikiliziaga wewe, yani nimesikilizia sana simu yako na uwepo wako. Sema ndo hivyo mambo yenyewe alivyokuja kutokea, Mungu mwenyewe kablesi. Sasa we mwanangu, kama hapo ukifanikisha ule mchongo, mimi nitataka wewe uchukue tu nanili hata nusu, unajua, au robo. Kwa sababu hapa nilipo kwenyewe najiona mnene kabisa, yani kuna vitu vimenitembelea, kwa hiyo sitakuwa na vipengele vingi.
Mchongo gani ambao mimi nikikamilisha tena?
Sasa kwani mimi nimekuambia nini? Kule ofisini
Kwani wewe hujapita kwa wakala pale?
wakala gani?
Pale road?
Ani kupita kwa wakala?
Pale kwenye kwa yule jamaa nani huyo? Si hujachukua hela pale?
Mimi sijachukua hela kwa wakala yoyote. Au
Mbona kuna hela nimetuma lakini sijatumia namba yangu.
yani
Nimetuma 2,050,000. Ila mimi simu yangu ilikuwa imezima chaji.
mbona unanichanganya bwana? Hela umetuma wewe, katuma wakala.
Hela akatuma wakala, mimi simu yangu haina chaji. Kwa hiyo nikabidi niende pale kwa wakala nikaja nikatuma ile hela 2,050,000.
Ni ukamtumia nani?
Si nimekutumia wewe?
Wewe kwanza ile issue umeifanya, yani umekamilisha fresh.
Hebu acha mambo ya kitoto bwana. Nimepambania kule insho, sio? Mpaka imepatikana ile pesa. Sawa? Nikachukua milioni yako mbili fresh. Nikasema hapa sasa nikiituma hivi hivi, kutoa atakatokata mwisho wa siku itakuwa 2,800,000, milioni mbili na laki ngapi, itakuwa sio vizuri. Nikaweka mimi 50,000 ya kutolea ili nikija huko kwako nichukue na ile deni langu.
Kwa hiyo Musa we Musa bwana. Yaani kwa hiyo unataka kusema yani hela ndio ushaituma, si ndio?
Wewe hela kwenye simu yako umeona hujaona?
Mimi nimeona hela lakini sio kama eti imesema ya Musa. Sijui umenielewa? Hela imekuja hapa namba ngine.
Yaani nimeshindwa kukupigia. Hata sasa hapo kunipigia mimi sipatikani. Simu yangu nimeiacha chaji, nimeishtua tu pale. Ndio maana hata kuwasha sijaiwasha. Sikuwa na chaji, kwa hiyo nikaja nikachukua tu namba yako, nikaenda kwa wakala nikarusha ile pesa. Simu nikaiacha chaji pale, ndio hapa nimetembea hata simu sina.
Musa wewe. Mimi nikajua kabisa mtu hapa kajichanganya mwanangu, huwezi amini. Imekuja by surprise.
Yaani mtu ajichanganye 2 milioni na haja kupigia simu kukwambia wewe nimekosea namba. Kweli?
Hiyo ipo namba yenyewe mimi si nimeiblock.
Dunia hii manake, yaani mtu anakosea hela. Na asikutafute. Yaani kwamba uiblock namba moja, asiazime simu kwa mtu mwingine kukupigia wewe.
Yaani umesikia anko, hivi vitu vinatokea. Alafu hata hivyo hela yenyewe nishaihamisha.
Sikia basi.
Yaani nimeihamisha chapu chapu tu, huwezi amini.
Sasa je, sawa, umeimisha si hela yako, lakini yangu mimi si iko.
Yaani changamoto. We yangu, we yangu, we. Sasa kwa nini wewe ukusema mwanangu? Wewe kwa nini ukusema kitu kama hicho?
Wewe kitu gani mwanangu mimi unielewe hapa? Nimekwambia hivi, simu yangu mimi imezima, lakini nimekupambania mpaka imepatikana ile pesa. Si ndio? 2 milioni kamili ya kwako, lakini mimi nimeweka na ya kutolea. Huoni kama nilikuwa serious nimekupambania kiasi gani? Wewe unakuja kuniambia ati sisi nimezingua nini sasa? Wakati tunaona kabisa nimepambania, hela imepatikana na nimekutumia.
Habari kaka.
Fresh vipi?
Salama.
Umeona nimekupambania na hela nimekutumia. Sasa tatizo liko wapi? Sikia, wewe fanya hivyo, nigee na ni ile nigee kwangu basi. Wewe kwa mambo yako fresh.
Haina noma, haina noma. Kwani kitu gani bwana? Ila Musa vitu vingine wewe unasema mwanangu. Yaani wage unasema. So tu unakurupuka, unakurupuka, unafanya mambo bila akili.
Kwa hiyo mimi nimekurupuka mwanangu. Yaani umesahau kabisa
Huko kukurupuka. Sasa kwa nini hujaniambia mimi? Mimi kwa nini hujaniambia bwana yeye ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi? Mpaka mimi najua mtu kajichanganya bwana, malaika wameniona hivyo kwa nashika tama.
ile hela tumeihangaikia muda mrefu haikutoka.
Lakini bado nikawa nahangaika. Wewe ulishakata tamaa, lakini mimi nikaihangaikia mpaka imetoka. Sasa hivi unaniambia eti mimi siko serious mwanangu.
Haya, nishakutumia hela yako.
Umetumia.
Nishakutumia.
Message imerudi kwako. Maana mimi simu yangu bado sijawasha.
Message imerudi si hapo. Ah, umefurahi sasa hapa, umefurahi yani imebaki mweupe.
Sio nimefurahi hata wewe ukiwa una nani unapambania kitu lazima upate kitu. Sasa unani afu sinaikuwa na nani? Afu muda mwingine wewe na shukrani bwana.
Sasa njoo nikupange mwanangu. Yaani mwanangu, umesikia?
Una shida gani kaka?
Hapa mimi nilivyokaa hivi kuna hela iliingia ghafla. Mimi si ndo nikajua labda.
Kwa hiyo huyu jamaa anaidai dai, namsikia hapa hela yangu hela yangu.
Ah, nisikilize basi. Mbona unakuwa unakurupuka bwana? Yaani mimi hela ilivyoingia vile nikajua malaika wameona nilivyokuwa nashika tama. Unajua wameniingizia kama milioni 2. Ndio ile pale umekuja wewe nikakupiga ile 500. Wife nikampiga 600. Kuna bwana, kuna mpumbavu mmoja naye alikuwa ananidai nikampiga 400. Kuna vimeo nimekamilisha hapa sikabaki kama 250. Ilobaki katika kuclear vipengele si ndio imebaki 250. Mshikaji naye anakuja kumbe ananidai. Afu aniambii kabisa kama ile hela ndo tulopiga mchongo kule.
Yo.
Hapa tena kwenda ofisini kusema tena unaenda kuwadai upya na kwa uongo.
Kwa hiyo hela ilikuwa ni ofisini.
Mimi kwa nawadai wale, kwa ikabidi nimwambie mwanangu afuatilie fuatilie kule.
Yaani kwamba unamaanisha ile ilikuwa deni lako kumbe.
Sasa sikiliza, kwenye ile pale nilokupa ile, wewe mimi nipe hata 200,000 hapo nijue na naishi vipi.
Ah, pamoja kama huu siku ya kufanyani kaka.
Vipi? Wewe nipe mimi 200.
Yaani
Wewe mambo yako utarekebisha mdogo mdogo.
namaanisha siku ya kufanyani kivipi? Unaona muda ule ambao mimi nakuelezea vipengele vyangu. Ilivyoingia tu sikutaka kupata dhambi ya kwenda kutumia hela kwenye shida nyingine.
Dhambi ya nini? Nawe nani? Mimi sijakosea, nimekutumia kabisa wewe kwenye namba yako, wewe unataka na wewe kusema nini?
Ndiyo, sikutaka kupata dhambi ya kusema natumia kwenye pombe au natumia kwenye starehe nyingine, itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo nilichokifanya, nikatoka hapa nikaenda kutoa dukani nikamwachia hela yake.
Nani umemwachia hela yote na wewe unakuwa huna akili?
Wa dukani alikuwa ananidai 80,000, alikuwa ananidai 80,000, nimemwachia.
Nani?
Nyingine iliyobaki nimetuma kwa mwenye nyumba na vipengele vingine vya maji na umeme basi. Yaani hapa sasa hivi nipo mweupe.
Yote ndo yote ishe, yote ishe, yote, yote. 500 yote, Mike.
Maisha ndugu yangu, maisha 500,000, 500,000 hela nyingi basi kaka. 500,000 sio hela nyingi kwenye malengo. Ila ukiwa nayo hivi hauna malengo nayo ni nyingi.
Poa, nipe 50,000 basi hapo. Mimi nijue na clear vipi hapa mambo yangu.
Labda ngoja nikuonyeshe tu.
Nishavuruga. Unionyeshe nini?
Message ya muamala wa mwisho kutoa. Salio shilingi 0. Yaani kwamba akaunti haina kitu, balance sina hata shilingi 100.
Kweli rafiki yangu. Da.
Kwa hiyo sasa wewe usichoke, usichoke. Ila mimi nashukuru sana umenisaidia.